Yes, habari gani mwanamichezo, karibu tena tukujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani ya soka la Tanzania na nje ya soka la Tanzania. Ni kutoka kwa mzee wa Jambia Wilson ORUMA, anasema Simba wameamua kuwa runyasi kwa SANDALAND the only one, kuwa ndo anayetengeneza na kusambaza jezi zao. SANDALAND kwa kuweka bilioni 2 kwa mwaka, sio tu walitaka Simba Sport apate dili bora zaidi ya lile la watani Young Africans, lakini pia ukizungumza na SANDALAND hii jambo ambalo wamechukua ni kama la kwao binafsi, the way they are taking it very personal. Wapo tayari kuwa sehemu ya majibu kwa maswali mengi ya wanasimba kwenye suala la uzalishaji. Issue ya quality hapa imezungumzwa sana, watu wanataka uzi kama ule wa Arsenal. Wapo tayari kuwa sehemu ya majibu ya wanasimba linapokuja suala la usambazaji wa jezi. Hapa kuna ishu ya ucheleweshaji na hata zinapatikana ni chache. Noti, jana Runyasi mmenipa presidenti wa wapanda Bayakata Presidential Service. Ani nimekuja zangu na daradara la station Chanika, lakini Simba Sport wamenipa Presidential Service. Simba Sport wapewe maua yao ya kudos. Mwisho wa kunukuu. Ni kile ambacho amekisema Wilson ORUMA almaarufu kama mzee wa Jambia mara baada ya kupokea mwaliko wa kuhudhuria katika wakati klabu ya Simba wakimtambulisha mzabuni mpya na ambaye atakuwa anahusika na utengenezaji wa jezi za klabu ya Simba na usambazaji wake, akiwasifia kwamba Simba wamepata dili kubwa kuliko la Young Africans, kwa maana mdhamini na anayedili na jezi za Young Africans GSM ambaye ndiye anasambaza jezi za Yanga, yeye ametoa bilioni 1.5 kwa mwaka, ambapo Simba wenyewe wanapokea bilioni 2 kwa mwaka.